Sirudie nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo.
Shirika la mama wa kwanza wa kaunti Profesa Janet Katili pia likiwepo ndani kuhakikisha kwamba mabinti hawa wanapata masomo, ikiwa ni masomo ni moja ya nguzo zako sita ambazo tunazo katika gatuzi la Kakamega. Karibuni sana daktari, madaktari wetu, karibuni sana wageni wetu, karibu sana mama wa kwanza wa kaunti, karibu sana gavana wetu Daktari FCPA Fernandez Barasa, karibuni sana wahitimu wetu, hongera tena sana, congratulations. It has not been an easy journey, but against all odds, you defied them and now you are here. Asanteni sana wana System Education for Empowerment Project. Asanteni sana wana Canada. Asanteni sana wana hapa Polytechnic. Asanteni sana wana Bareta. Thank you so much. Asanteni sana wazazi wetu kwa kufika. Asante gavana kwa kupata muda kuweza kujumuika na sisi. Asante sana Profesa Katili kwa kupata muda kujumuika na sisi. Asante sana waziri wa elimu gatuzi la Kakamega kwa kupata muda kujumuika na sisi. Thank you so much. Asante sana. Wazazi wetu nikiwaangalia naona wana furaha, mahitimu naona wana furaha, wameweza kuvaa gauni zao nyeusi, nitakuwa nasema kofia zao nyeusi kuonyesha ya kwamba wameweza kufika hapa siku ya leo kuweza kuhitimu. Bendi yetu kuu pia inazidi kutuongoza, wanasema nini? Sikia hiyo. Nyunyiza. Wanasema Mungu basi aweze kunyunyiza baraka zake kwa kila mtu, anyunyize baraza kwa gavana wetu ambaye tunasema ni 10 bila breka, Gavana Daktari FCPA Fernandez Barasa. Salamu ni moja tu, salamu ni moja. Zile salamu. Ninaye hapa mfawidhi mwenza, Director of Communications, gatuzi la Kakamega, Bwana Sumba Juma, amepiga koti maridadi kabisa. Napenda jinsi huyu ni model wangu anavyovaa akikwenda kwenye event, anavyokuongelesha kila kitu. Karibu sana mfawidhi mwenza.
Asante sana Bi Riziki, asante sana. Ni siku nzuri hakika ulivyosema, na ni siku ambayo inapendeza. Mahafali wetu wakiwa hapa, na muwe mmesimama pia nyote, kwa sababu pia mgeni wa heshima angali amesimama tangu afike hapa. Tuwe sasa tayari kwa wimbo wa taifa, wimbo wa Afrika Mashariki na wimbo wa gatuzi la Kakamega.
Remain standing as the band takes leave. Na wakati wanaondoka, niombe Mungu, nimwalike mama wetu Caroline Khayere wa African Divine Church aweze kutuanzishia kwa maombi mazuri. Karibu sana mama.
Asante, na tuombe. Ni asante Mungu Baba Jehova, tunajua ni asubuhi njema, tunajikabidhi mkononi mwako. Tunajua ya kwamba tuko kwa graduation ya watoto wetu, tunawaombea wakati wanapo graduation Jehova, milango zao zitafunguliwa wapate kazi. Mheshimiwa wetu Gavana Barasa, tunamuombea Jehova. Baba Yesu, kazi yake iendelee kwenda mbele. Tunajua ya kwamba wewe ndio mtetezi wa kila mtu Jehova. Utawatetea kwa maana wewe ni Ebeneza. Ninajua ya kwamba tunaombea serikali yetu upate kuibadilisha na uipe uongozi ulio mwema. Utawapa amani na mwelekeo ulio mwema Jehova. Ninajua ya kwamba serikali yetu ninaiombea Jehova. Uzidi kutuinua na uwabariki Jehova. Ukiwainua tutasema ni asante. Watoto wetu nawakabidhi mkononi mwako. Uwainue, uwabariki kwa maana wewe ni Jehova. Baba Yesu, watakapofanya graduation Jehova, watapata kazi Jehova, wapate kuinua familia zao Yesu. Mheshimiwa wetu Fernandes Barasa namkabidhi mkononi mwako, kazi yake mikononi mwako, uzidi kumbariki Jehova. Bali popote anapotembea Jehova, utakuwa kiongozi wake, utamuongoza popote atembeako Jehova. Baba Yesu, aondokapo aingiapo Jehova, utambariki Jehova. Ninajua ya kwamba we ndio mtetezi. Kwa lile ambalo sijaomba, we ndio muombezi. Nimeomba kwa machache katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
May we sit, please? Tumesema amen kweli? Sema amen. Graduands wetu ambao ndio wageni wakuu siku ya leo, tusalimiane hewani. Hi. Hey, mmefurahi sana? Leo ni leo. Asante sana. Your Excellency, the Governor of Kakamega County and our chief guest for this very important graduation for our graduates, Kakamega County Polytechnic, Honorable Dr. FCPA Fernandes Barasa. Sir, feel most welcome. Tumpigie mgeni wetu wa heshima, gavana wetu, makofi mazuri ya kumpokea na kumkaribisha hapa chuoni. Karibu sana, Your Excellency. The governor is accompanied by very distinguished honorable members. We have our First Lady of Kakamega County, also one of our pioneers and patron as well as sponsor, Her Excellency Professor Janet Kasili Barasa. Tumpokee kwa furaha pia mama wetu. Karibu sana, Your Excellency. Feel most welcome. Vile vile tuko hapa na waziri anayehusika na kitengo hiki katika masuala ya elimu ya county, kitengo kinachohusiana na masuala ya vyuo anuai, Daktari Bernard Amwai, pamoja na mawaziri na wenzake wote executive. Tuwapokee kwa makofi mazuri tafadhali. Tuko na waheshimiwa wetu ambao wanatuongoza katika masuala ya sheria na kuhakikisha ugatuzi upo imara Kakamega County. Tuwapokee MCAs wetu wote kwa pamoja. Tuwapigie makofi mazuri. Karibuni sana. Tunao wazazi wetu ambao ni wakuu wetu kule nyumbani na maeneo tunakotoka, guardians wetu, sponsors wetu, marafiki wa shule hii, our neighbors wote. Can we receive them with a hearty clap? Tuwapigie makofi mazuri. Feel most welcome and thank you for the support. Na sisi wenyewe, hebu tujipigie makofi mazuri kutimiza siku hii ya leo. Asante sana. Your Excellency, sir, I'm informed you have a very brief program with us here.
And I will request that we move this program very fast. And therefore, kitengo kinachofuata sasa, ningependa kumwalika kwanza manager wetu wa chuo hiki aweze kuja kukukaribisha rasmi pamoja na wageni ambao wameweza kuungana nawe hapa katika hafla hii. Manager wetu kwa jina lake ni Bwana Rafael Meremo. Tumpigie manager wetu makofi yake. Karibu sir. Okay. This one. Thank you.
Thank you. Our chief guest, our beloved governor of the great county of Kakamega, Her Excellency, the First Lady, Professor Janet Barasa, members of the executive present, members of our assembly, county assembly represented here, chief officers, director, DVET Kakamega County, parents, graduates, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Good morning. It is my great pleasure to invite you all to this graduation ceremony. Today is a great day, a day of pride and celebration, a day that marks not just the end of a chapter, but the beginning of countless opportunities. To our graduates, I say congratulations. You have worked hard, persevered through challenges, and kept going and earned this moment. As we step forward, may we be bold enough to chase what matters, to be kind enough to lift even others, and be brave to even start again and again. To the families, friends, and the entire institution staff, together with our partners who dared to believe in us as a county polytechnic, we say thank you. Your unwavering support, guidance, and encouragement have been instrumental in helping our trainees succeed, thus making this moment possible. As we celebrate this milestone, let us reflect on how far we have gone and look ahead with hope and determination. The future belongs to those who believe in their dreams, and we honor today those who dare to dream and have achieved. Welcome once again, and let's make this celebration a memory to cherish. Thank you and feel welcome, sir.
Asante sana, tumpigie mwalimu makofi mazuri tena. Thank you, sir. Asante sana, Bwana Meremo. Your Excellency, allow me now to request my co-MC Riziki to take us through into a period of like 5 minutes of entertainment, and then we proceed with the program proper. Sijui kama mmefurahi nyinyi, mnakaa kusulunya? Mmesulunya? Mmetunya? Inzala? Na papa ali ano? Na mama ali ano? Haya, tunakula sasa ngoma.
Asante sana mfawidhi mwenza. Bwana Governor, sir, allow me bring to you our graduates who are going to lead us in entertainment. And in the first entertainment, we are going to have the traditional Luhya dance. Tafadhali, kama unajua unahusika na traditional Luhya dance, tunaomba uweze kufika hapa haraka sana, manake muda haupo upande wetu. Watafuatwa kwa ukaribu sana na watu ambao watakuja kufanya igizo ambalo linaitwa Skit na Ringa by Zuchu, alafu ya mwisho itakuwa dance ya watu wote kwa pamoja, Lord You Are Greater. Wale watu wa kututumbuiza kwa traditional Luhya dance, mpo wapi tafadhali? Nawaita kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kama hampo, tunaruka, tunakwenda kwenye kitengo chingine. Tuharakishe tafadhali.
Tuharakishe tafadhali, tusonge, tusonge tafadhali. My DJ, saizi ungekuwa umeweka Luhya song yoyote wakikuja nayo, manake dakika 2 zikikatika mimi nitawaomba warudi waketi. Tafadhali hapa katikati, our dancers, please. Our dancers, where are you? Utakuwa unatupatia tu volume yote tafadhali. Haya, my DJ, Huvira Vosi. Si walikuwa wanakuja ndio wanatuambia Huvira Vyosi, tafadhali my DJ. Haraka sana, haraka sana, haraka sana. Hao ni wahitimu wetu, wasichana ambao wapo katika namba ya wale wahitimu 391, wakitupatia burudani, densi, nyimbo ya Kiluhya inayojulikana kama Huvira Vyosi. Wanasema pale, ndio hiyo, tumeng'ang'ana, tumesoma, tumehitimu. Inakubalika hapo nyuma pia, inakubalika. Hata wewe mahali umeketi unaweza nyanyuka tu kidogo, mwambie Mungu asante mahali ambapo amekufikisha. Asante sana my DJ. Asanteni sana wahitimu wetu. Thank you so much. Mtabaki mmesimama. Si mko na la igizo Naringa by Zuchu. Tafadhali my DJ, kama uko nayo waeke tayari waanze. Naambiwa kwamba Bwana Sumba, ya mwisho kabisa baada ya densi itakuwa poem, wakisifia kitu ambacho wamekuwa wakisoma, sote tuweze kujua, na ni poem ama shairi ambalo linaperformiwa na mtu mmoja, litachukua dakika chini ya 2. Naringa by Zuchu.
Mpenzi wake mwanamume anamfukuza, anakwenda pale kwenye jamii, utakuwa unasema the community, community inamfukuza, anakwenda pale kwa mzazi, mzazi anabidi amkaribishe hospitalini. Anaweza kujifungua. Baada ya kujifungua, basi wale watu wa Kapieta wanakuja pale kumwongelesha, kumwambia kwamba mimba hii haiwezi kufanya ama haifai kufanya, asahau ndoto yake. Anakwenda kutafuta kazi yule msichana, manake sasa yupo na mtoto, hakuna jinsi atakavyokuwa akijisaidia, lazima aende atafute. Anakwenda pale, anafanya zile vibarua, anaweza kupata pesa yake, anafurahia sana.
Najua mazuri yangu mtayasema nikifa. Unaniona napambana kwa tabu na dhoruba, nilinde virogo vya walimwengu visinifike ng'o.
Akishapata doa anaenda wapi? Haya, naona yule msichana baada ya kufanya kazi basi anaweza kudhaminiwa, na sasa hivi naona ameweza kuvaa ile gauni, nguo ambayo wanavaa wale ambao wamehitimu. Sasa hivi amehitimu. Wapi makofi yao tafadhali? Wapi makofi yao? Sisikii makofi, sisikii makofi. Ndiyo hiyo. Asanteni sana, asante. Naringa, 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 naringa. Asanteni sana. Thank you so much, my DJ. Asante. Aya, asanteni sana. Asante sana. Naambiwa kwamba basi ile skit imekuwa msichana anashika mimba anakwenda kwa mpenzi wake mwanamume. Mpenzi wake mwanamume ambaye ni boyfriend anamruka, anakwenda kwenye jamii. Jamii inamruka, wazazi wanamkubali, wanampeleka pale hospitalini, anaweza kujifungua, wana KPA wanakuja pale wanampatia udhamini, anasoma, anamaliza, anakwenda anatafuta kazi, anapata. Asanteni sana. Basi itakayokuwa inafuata, naambiwa ni densi, Lord You Are Greater, yaani Mwenyezi Mungu wewe ni mkuu. Lord You Are Great. Pole. Kama bado tunangoja DJ wetu atafute hiyo nyimbo ya Lord You Are Greater, kuna yule mwanadada alikuwa na shairi kuhusu wana STEEP, tafadhali uwanja utakuwa wako. Kuna yule mwanadada alikuwa na shairi kuhusu STEEP, tafadhali chini ya dakika 1, chini ya dakika 2, uko wapi? Asante. Utakuwa unapeleka kwa mbio sana, wanadada wenzako watakuwa wanatufungia kwa densi na tutakuwa tumemaliza kitengo cha burudisho.
Your Excellency, the Government of Kakamega County, Fernandes Barasa, the First Lady of Kakamega County, Professor Janet Khatsili, the founder of the STEEP project, distinguished guests, partners, trainers, parents, and the fellow trainees. My name is Laventa Chibole. I'm a beneficiary of the STEEP project. Today, I'm very happy and honored to stand here on the behalf of the girls who are graduating today. With your permission, I'd like to share a short poem about our journey. Thank you. Yes, we can do, and we did. Today we stand here smiling because honestly, looking at us, we made it. We are girls from Kakamega, and for a long time people said, "Plumbing, that is for boys. STEM, today, too hard." We listened very carefully, then we said, "Okay," and did it anyway. Through STEEP, we learned skills, computer skills, including how not to panic when the computer says error.
We learned about our health and our rights because smart girls ask questions, and yes, we asked many. We carried pipes, held tools, measured things twice, sometimes three times, just to be sure. We cooked, we served, we calculated, and surprise, the world did not stop because girls, we are doing STEM jobs. They said girls cannot, but today our certificate says girls can. And our smile says, "Watch us." We thank Global Affairs Canada, Humber Polytechnic, and the Barrett family for believing in our girls and big dreams, big courage, and sometimes dirty shoes. Thank you, KPA, Youth Empowerment Institute, for teaching us the patience, even when we said, "Teacher, please explain again." To our hero and mother, the First Lady of Kakamega County, Professor Janet Hasili, through helping teen mothers, you showed us that our past is not our ending, it is just the beginning. Your Excellency, the Governor of Kakamega County, today you see girls who are ready, ready to work, ready to lead, ready to change minds in this community. We are girls, we are skilled, and Kakamega, please make space because we come. Thank you.
Kakamega County, please make space because we are coming and we are very ready. A round of applause to that beautiful lady. Thank you so much. Thank you so much. And now, Bwana Governor Sir, closing for us our entertainment will be a dance from these beautiful ladies known as Lord, You Are Great.
Me no fit to deny you. All of my blessings are divine, oh. When I look around, oh, all I see na your hand, oh. My daddy, oh, when it's sour, you dey make am sweet, oh. This your grace, oh, then I go, you dey speak for me, oh. Your grace dey overflow from my head down to my toe. Your love is ever sure. I will let the whole world know. Chineke, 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 now you are the fire. Lord, you are great, you are great, you are greatly to be praised.
Thank you so much. Thank you so much to our graduands entertaining us with a dance. Lord, You Are Great. Ladies and gentlemen, a round of wonderful team. Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali. Asanteni sana, huo ulikuwa muda wangu. Mniite mfawidhi MC Riziki. Kwako mfawidhi mwenza Bwana Sumba Juma.
Asante sana Bi Riziki. Si tuwapigie makofi mengine mazuri hawa watoto wetu wazuri.
Na wamesema wako tayari kabisa kuingia maeneo ya kazi. Na si ni kweli wako tayari? Mko tayari? Are you ready? Hebu salimia jirani. Mwambie congratulations. Mwambie congratulations. Mwambie you've made it. Asante sana. Kila la heri tena hapo mbele. Mheshimiwa Gavana, baada ya burudani fupi, ni vizuri pia kuweza kuwajua wale ambao wamefanya mpango huu kufikia hapa ulipo, sherehe hii kubwa kuweza kufika hapa ilipo, haswa kutoka STEM Education for Empowerment Project, STEEP, ambapo ulivyosikia katika shairi la Lavenda, Mheshimiwa Gavana, kutokea hapo awali imekuwa kwamba masuala yanayohusiana na plumbing, mambo na kuchimba mitaro na mapipes, mambo na mastima, wiring na kila kitu kama hicho. Mambo haya, Mheshimiwa Gavana, yamekuwa yakinasibishwa na mtoto wa kiume. Mpango huu umekuja ukasema kando na masuala ya mapishi, masuala na lishe, watafanya hata haya ambapo wanaume wamejulikana kufanya, na wamefika siku ya leo tunasherehekea kufuzu kwao. Hebu tuwaambie wote congratulations. Tuwapigie makofi mazuri wasomi wetu hao. Kwa hivyo katika kitengo hicho, allow me to invite one Mr. Rono Kipngetich to just introduce few staff, those that are working together under STEEP to see to it that Kakamega County inaongoza pia kama magatuzi mengine katika masuala haya ya elimu ya watoto hawa wasichana katika vyuo anuai.
Thank you so much, MC. Your Excellency, the Governor, Kakamega County, Dr. Fernandez Barasa, Your Excellency, the First Lady, Kakamega County, Professor Janet Kasili, and all protocol observed. Good afternoon. Is it afternoon or morning? Okay, good morning. Okay, thank you so much, and I welcome you to this great graduation that we are celebrating the achievements of these young girls. Allow me, Your Excellency, to introduce the team that we've been working with in ensuring that these girls are empowered. The STEEP team, karibuni sana. STEEP team. Mr. James, where are you? James, mmeniona wapi James? Okay, thank you so much. So just say your name and what you do.
To all the guests and parents and graduates, my name is Isaac Kigoto. I coordinate TVET and industry engagement for the STEEP project. Thank you.
All invited guests, our parents, and my dear students, good afternoon. My name is Nelly Patrick Mnyazi, hospitality facilitator here at Kakamega Polytechnic. Thank you.
Mpigie makofi madam wenyu jamani.
All protocols observed. My name is Eric Nyamiobo, the project coordinator, STEEP. Thank you.
Okay, to all protocols observed, I'm Otieno Dennis, in charge of digital STEEP project.
All protocols observed. My name is Barbara, Communication.
Okay, thank you so much. Kindly clap for them. And then we have Mr. James Ngatia, who is somewhere around here, is plumbing and fitting facilitator. And I'm Kipngetich Rono, I support the STEEP project in Kakamega County. Thank you so much.
Tumpigie Rono na wana STEEP wote makofi. Thank you. Asante Bwana Rono. Your Excellency, sir, allow me invite two students who will just give brief testimonials. Ni vizuri tuweze kusikia wanafunzi wetu vile wamesoma kufikia hapa, hali imekuwa namna gani, kifupi kifupi kabisa. So manake nimeelezwa kwamba mpango huu wa STEEP unawadhamini wasomi wetu katika masuala ya plumbing and pipe fitting, hali kadhalika food and beverage. Nitaita mmoja mmoja kutoka kila kitengo, na hapo namwalika Beatrice Nandwa wa food and beverage. Karibu, mpigie makofi anapokuja. Na Ivy Munyuli, ujiandae, utakuwa unafuata. Karibu sana.
Okay. The Governor of Kakamega County, His Excellency Honorable Fernandez Barasa, the First Lady, Kakamega County, Professor Janet Kasili Barasa, members of the committee present, the KPA team, distinguished guests, teachers and trainees, parents and guardians, and most importantly, our graduates, our brave and resilient students. Good morning. I'm Beatrice Nandwa, and it's a great honor to stand before you today during our graduation. We as teen mothers, we are greatly honored to have you here, and we thank, allow me first and foremost to thank the governor of Kakamega County for your support towards education and the empowerment of our county. You have supported the young people regardless of their status, regardless of their circumstances. You've supported us, so we've dreamed again and going to change our future. Secondly, I would like to thank our mother, the First Lady, because she inspired us a lot. She paid for our exams, we came and did, and we are really happy for that. Being a young mother and coming to learn, leaving your child at home, it's not that easy. Mothers can relate. Do you? Yeah. I left my child while she was 9 months. I heard about the STEEP project in church. Our pastor just said that there was an organization at the Kakamega County Polytechnic. So if there's any young mother who wants to go, let her go and study. So I as a young mother, I got touched and then I came. And we were taught about life skills by our mentors, which really changed our lives. They imparted skills in us. They helped us build our confidence. And as a beneficiary, today I stand here, I'm a beneficiary of KPA. I did food production. Later joined my attachment in Watamu, Kilifi County. I went an attachment there, but God is great. I'm now an employee at Garoda Beach Resort, and I really thank for this team, because if it were not for you, I'll not have been standing here today being a testimony. And what I'll say that you really imparted a lot to us, because our society tells the young mothers to go and get married, to go and like people think that life has stopped when you are given birth, but you gave us a second chance, and we are really happy for that. Today, it's just not a ceremony, but it's a celebration to us young mothers, isn't it? It's a ceremony of courage, resilience, and a second chance and hope. Do you have hope now? And we pray that God may bless you so much for us. Thank you all.
Subiri kabla uondoke, Ivy, ni Ivy? Beatrice Nandwa. Yes, kabla uondoke. Unajua umeongea Kizungu tupu. Na umesema sasa unafanya kazi wapi?
Garoda Beach Resort.
Huko ni wapi?
Watamu, Kilifi County.
Kilifi County wanaongea lugha gani sana huko? Hebu tusalimu na hiyo lugha kidogo.
Shikamoo. Mpo salama? Nikisema vidze mnasema poa. Vidze.
Sasa kuna salamu ya gavana kabla uende. Sasa ni kama tu hiyo hiyo ya Vigze. Inaitwa mbwegze. Mbwegze. Hebu aonyeshe wenzako vile inapigwa mbwegze, mbwegze, mbwegze ya gavana, mbwegze. Mbwegze, aya tuipige, tusimame wote tupigie gavana mbwegze na mama First Lady. Hebu tusimame, tusimame, tusimame kwa pamoja. Mbwegze ya gavana, mbwegze, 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 mbwegze. Tutaipiga tena wakati wa kupiga mapicha. Hey, asante sana. Tumpigie mrembo wetu makofi mazuri. Anawakilisha Kakamega sehemu za pwani. Tumuongeze makofi mengine mazuri tena. Wazazi hai. Mnajisikiaje? Mnasikia poa? Asante sana. Hebu tusikize sasa kutoka kwake Ivy, naye Maswala ya mapishi alisema isubiri, yeye anaenda mambo na plumbing. Karibu.
Honorable Fernandez Barasa and our own First Lady, Janet Kasili Barasa, distinguished guests, our parents, and my fellow graduates. Good morning. I'm Ivy Munyuli. I'm a student, alumni from Kapiei STEP project. First, ningependa niwashukuru wazazi. Wazazi wetu walijitolea, wakakuwa hapo, wakatushikia watoto wakati tuliamua tunaenda STEP kusoma. Alafu ningekuja nishukuru walimu. Walimu walikuwa hapo, walitupatia every skill that we needed. They were there for us. They were shoulder to kneel on. They wipe our tears when we needed them. They were there for us. We thank you, our teachers. Alafu ningekuja nishukuru our Honorable Fernandez Barasa and our own First Lady, Kasili Barasa. They were there for our exam. They paid for our exam. I really, really, really thank these people here for us. Thank you a lot. We appreciate. They paid for our exam. Hatukuwa na cha kufanya. Ilikuwa tusifanye exam, but they were there for us. They come, they popped in and paid for our exam, and gladly we did our exam very well and passed. Thank you. Alafu imekuwa mzuri, tumefanya life skill, tulifunzwa life skills, how to dress, how to be smart, how to dress community. I did plumbing, na mnajua plumbing kwa madem si ngumu. Mtu anakuambia na sura yako utafanya plumbing. But our mother were there, our teacher were there. Personally, my teacher and my parents were there for me, to support me. Go for what you want. Ladies can do this thing. Sio lazima lady aende akae kwa ofisi azunguke na kiti. I'm not really employed, but I work with a company known as Semcon. I work with them. Currently, we are at Baringo, putting water in greenhouse. Kuna Baringo, kuna projects za, I think so, they are for government too. Tuko huko, tuko Baringo County, tunaeka maji kwa greenhouse. Successfully, tukimaliza hiyo, tunaenda Londiani, Kericho, tena ni greenhouse, tunaeka. I can work in any sanitary, naweza eka choo, just because of our teacher and STEP. I really thank them. Msinione hivi naweka choo, naweka maji. Wengine wanasema, "Ah, anaweka kweli." Naweka. I really thank you people for this chance. I'm here to come and graduate my day, to celebrate, to mark the end of my education in this STEP. I'm really happy. I really appreciate you all. Thank you for being there for us, our parents, our teacher, our honorable. Thank you a lot.
Asante sana Ivy. Kuja. Tumpigie makofi mengine mazuri. Walijulikana kutoka kitambo ni watu wa jikoni, si ni kweli? Leo Ivy anakuambia amini, kwa sababu bado anaona hujaamini. Amini kwamba anafanya mambo hayo ya plumbing. Na unajua Mheshimiwa Gavana, hufika wakati kama huu, unatamani kumpata plumber hata wa kiume, inakuwa ni gharama sana na hapatikani kwa urahisi, si ni ukweli? Hao ni wachache sana, na leo ni mwanadada kutoka Kakamega anawakilisha wenzake. Can we give them a hearty clap? Tuwapigie makofi mazuri anapokwenda kuketi. Please, asante sana and congratulations. Wow. Sasa tusonge. Ni vizuri kwa niaba ya wazazi pia tupate mzazi mmoja tu. Mzazi mmoja tu. Sijui kama Mama Ivy yuko karibu hapa. Aha. Ama yule ni yule. Mama Ivy, inua tu mkono, ni wewe? Ah, good. Tumpigie makofi anapokuja. DJ, fanya kitu kidogo, akuje akikatika kidogo, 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 kidogo. Leo ni siku ya furaha bwana DJ.
Pesa makaratasi. Tumie kuzoea.
Kuja kimaridadi mama. Kimaridadi. Aha, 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 aha. Tumpigie makofi mazuri. Kumbe anajua.
Asante sana DJ. Thank you. Thank you. Huyu ndio Ivy. Ni yule ametoka hapa. So you want to testify mambo ambayo amesema kama ni kweli. Na kama kweli gavana na First Lady wamesimama na mpango huu, na STEEP na wengine wote. In a minute, fanya hivyo.
Thank you. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo tena. Nani ako na furaha kama mimi? I'm the only happiest woman ambaye amefaidika na hii project. Mungu ni mwema, Mungu ametuwezesha, tumefikisha watoto mahali ambapo walipo. Kwanza kabisa ningesema kwa majina naitwa Phyllis Kisia na nimewakilisha hapa watoto wawili. Lini Mbone ambaye ni huyu na Ivy Munyuri ambaye pia ametoka mahali hapa. Ningesema asanti sana kwa wakubwa wetu ambaye wamesimamia watoto wetu. Watoto wetu walipata, wacha tuseme walipata ujauzito kama hawajamaliza shule. Na lakini wakati walimaliza shule, kuna wale ambao walikuwa wanatembea, wakapata watoto wangu, wakawaambia kuna mahali kujeni niwapeleke, kuna college mtajifunza. Watoto walitoka wakakuja, na kweli mahali ambapo wamekuja wamepata kitu ambacho kinastahili. Bwana asifiwe. Ningesema kwamba asante kwa mama, asante kwa baba, asante kwa kila mmoja ambaye ameshughulikia watoto wetu. Kwanza kabisa ningesema Ivy amefika mahali ambapo sikuwa natarajia. Kwa wakati huu mimi sinunui Pampers, sinunui dawa, anashughulikia mtoto wake. Nashukuru sana hii shule ambayo imempa elimu, ambayo amesimama imara. Huo mzigo wa kulea mtoto wa Ivy wameniondolea. Nasema mbarikiwe na Mungu azidi kuwainua. Nasema asante pia kwa walimu ambaye wamesimama pamoja na watoto wetu. Hata Ivy ametoka mahali hapa, ako kazi Eldama Ravine, lakini akipigia mwalimu Jemo simu, Jemo anashika. Anamuuliza, "Mwalimu, nifanye aje hapa?" Mwalimu anamueleza. Kwa hivyo, congratulations to all teachers wa STEEP. Congratulations again. Napenda sana. Anapopiga simu amuulize mwalimu, "Nimesahau." Jemo anashika simu. Kwa hivyo hata walimu bado wako caring na hao watoto wetu. Kwa hivyo nasema tu asante. Hata kwa watoto wetu ambao wamehitimu siku ya leo, nasema tu asante na mzidi kubarikiwa. Ivy anafanya kazi Baringo, hajaajiriwa, bali tunaomba Mungu kwamba ataajiriwa. Na lakini anapata kile kidogo ambacho anapata. Siwezi nikalalamika. Mungu akuwe pamoja nanyi na mbarikiwe na muinuliwe.
Pigia Mama Ivy makofi mazuri tena. Muongeze makofi mpaka vile ataketi. Pigia yeye makofi mpaka akae. Pigia tu yeye makofi mingi kwa niaba ya wazazi wote ambao wamefaidika na mpango huu. Pigia tu yeye mpaka asonge, mpaka aingie ndani ya hema. Si Mungu ni mwema? Mungu si ni mwema? Wazazi hai. Mahafali hai. Mheshimiwa Gavana, tumesikiza wanafunzi ambao wanafanya kazi sasa baada ya mpango huu, masomo mazuri. Tumesikiza kutoka kwa mzazi kwa niaba ya wazazi na walezi. Wacha sasa tusikize kutoka kwa sehemu ambazo zinaajiri. Western Star, Bwana Barasa, kama uko karibu, kwa upande wa maswala na vyakula, tafadhali njoo. Na niombe kwa maswala pia ya plumbing and pipe fitting kutoka Davis and Shirtliff, John Sayaka, Davis and Shirtliff. Yeah. Karibu Bwana Western Star. Yeah? Asante.
Asante. Palipo na italanyi mpaka ujipange, si ndio? Sasa nimejipanga. Our chief guest, county management led by His Excellency, the Governor, and the First Lady, The graduating class 2026, the 391 girls. Mulembe mwesi. Mulembe khandi. Hamjambo. Mimi ni Barasa, lakini Barasa wa Western, eh? Western Star Hotel. On behalf of Western Star Hotel, an employer and a representative of the industry, it is a tremendous honor to stand here and welcome you to the next chapter of your lives. Eh? Congratulations, you did it. Today is a celebration of the sleepless nights, the rigorous assignments, and the unwavering dedication that brought you to this moment. You should be incredibly proud of yourselves. You are not just leaving with a certificate, you are leaving with a license to change the world. However, the world you are stepping into is changing faster than ever. As employers, we are no longer just looking for what you know, but how quickly you can learn, how effectively you can adapt, and how passionately you can solve problems. As we embark on this next chapter, I want to offer three pieces of advice. One, embrace failure as a teacher. In the professional world, if your uniform isn't dirty, you haven't been in the game. Do not be afraid to fail, but rather be afraid of not learning from it. Be curious, not just capable. Technology and tools will evolve. The most valuable asset you have is your curiosity. Ask questions. Seek to understand the why behind the work, and never stop learning. Take ownership and initiative. Don't just wait to be told what to do. The most successful professionals are those who look for ways to improve processes, take on new responsibilities, and go beyond the job description. Your education has given you a strong foundation, but your future is built on the choices you make starting today, tomorrow. Be bold, be empathetic, and be the innovative force that the world needs. We cannot wait to see the incredible things you will build and achieve. Congratulations and welcome to the next big adventure. Through the governor, I'll just request you add me some additional moments so that I just finish this. To the sponsors, while today is a celebration of the hard work, sleepless nights, and dedication of our graduates, it is also a celebration of partnership. On behalf of Western Star Hotel and the entire hospitality industry, I want to extend my deepest heartfelt gratitude to these institution sponsors, the Canada, the Barrett Family Foundation, and Humber Polytechnic, the Humber Polytechnic, and of course, the Kakamega County through the First Lady's Office, whose generosity has been the bedrock of the girls' journey. So mmesikia wakiwataja kila mara, they paid their exam fees. We cannot take that for granted. Thank you, Bwana Governor. Sponsorship is more than just financial support. It is an investment in human potential. Thanks for your support for the girls' training, equipment, scholarships. These graduates were able to turn obstacles into opportunities. You have directly enabled them to gain the skills needed to enter the workforce with confidence and capability. To all other sponsors who made this day a success, you have not just helped fund a ceremony, you have helped build careers and shape futures. Your partnership has provided a foundation for these graduates to make a positive impact in our community and industry. As I finish, as employers, we are ready for you. We are looking for young minds just that are not only skilled but also adaptable, ethically grounded, and ready to contribute to a better, more equitable society. You are the future of our industry, and we are excited to see the mark you will make. Marion Shivunzi, Faith, Ruth, Neptune, Bathsheba, Melvin, I think we have had an opportunity to interact with the few names I've just mentioned. You are now ambassadors for this fine institution. Carry the knowledge and values you learned here with pride. To the county management, KAP Youth Empowerment Institute, whose training is operationalized and implemented using the basic employability skills training model that is BEST, through public-private partnership for its sustainability and scalability, present to us a cohort that is not only qualified but prepared to serve with dedication. Bwana Governor, we thank you for your support in vocational training.
which enables our youth to acquire the necessary skills for economic development. Graduates, you are the future of this country, this county. Go out and make the difference through your skills and integrity. Congratulations, the future is bright and it belongs to you. Asanteni sana.
Labda kabla uketi, ndugu Barasa wa Western Star, tungependa kujua wale ambao walikuja pale unapofanya kazi, ikiwa ni hoteli tajika, moja ya hoteli kubwa hapa Kakamega County, how did they perform?
Sorry. I have had a good experience with these girls. Their attitude is always right, and they are always willing to learn. They have done well, and that's why they are all here. Thank you.
They have done. Hiyo ndo muhimu. They have done, and we wish you well. Kule ambako unakwenda ufanye vyema zaidi. Asante sana. Tupigie Barasa makofi mazuri tena na Western Star na wote ambao wanahusika. Asanteni sana. Your Excellency, allow me now to invite Johnny Sayaka kutoka Davis and Shirtliff aje naye pia kwa dakika 1, masuala ya plumbing, maji na kila kitu hiyo. Karibu.
Asante sana. All protocols observed. Good afternoon. Good afternoon once more. My name is Jones Ayaka from Davis and Shirtliff. As one of the major players in water and energy solutions, we've been partners with the school management and the graduates. We are here, our hearts are full to congratulate them. For those ladies who got an opportunity to visit our offices, congratulations for the keen interest and good attitude and the eagerness to learn that you showed. We really rejoice because we had some discussions, and my heart and my brain, I'm fully convinced that once you get out there, you'll have a very positive contribution to the society. Just to mention that in addition to being a water and energy solutions provider, we are employers. We've got so many ladies in our company that are engineers. We have so many ladies in our company that are engineers, and not just engineers, but professional engineers. But engineers cannot work on their own. They need support staff, and that is where plumbers come in. So feel much welcome. Opportunities are outside there. We welcome you. Our hands are wide. We want to embrace you as young ladies. From the testaments that I got from the two ladies who were here, it's not been an easy journey. But through the grace of God, we thank God. We are outside there. We encourage you to come forward. Confidence is key. The right attitude is key, which to some extent and a large extent is missing nowadays. As employers, we want to see people of a great attitude, people who are confident, people who know the solutions that they offer. At the start, you may feel that you are not adequately prepared for the market, but with the support of partners like us, Davis and Shirtliff, we guarantee you that you'll be of valuable to the community at large. To the parents, a big and hearty congratulations for letting the girls pursue these courses, which primarily have been dominated by the males. I'm one of the male. Unfortunately, we had a former manager here in Kakamega branch who got transferred to elsewhere. So I came in. But that's just a testament that ladies can do what men can do and even better. We welcome you outside there. Thank you so much.
Asante, tumpigie makofi mazuri. And we are almost inviting the governor so that he can address us. And looking at the time frame, Your Excellency, on behalf of our partners, allow me to invite our last speaker here. That is Kapiei representative, and that is none other than Eric Nyamiobo from STEEP Project Coordinator. Karibu tena.
Allow me ride on the established protocol, Your Excellency. This is a project that was established to support the vulnerable girls in the community.
and especially changing their mindset in regards to STEM, and, you know, changing the mindset of the community, you know, in regards to those stereotypes that hinder girls from pursuing STEM courses. And so it's a project that was being implemented in six counties in Kenya, Kakamega County being one of them. We've done it in Kisii, in Kisumu, in Siaya County, Homa Bay, and Nyeri. And then the two approaches that we were using was basically supporting adolescent girls in school. And in Kakamega County, we were working with eight secondary schools in this county, basically again to change the mindset of the girl in regards to STEM and making them see that STEM is possible and they can do it, so that they do not shy away from that. We've also worked with various vocational training centers, and through your office, we are really blessed and happy to have worked with Kakamega County Polytechnic. They've really hosted Kapyei here for many years, from I think 2014 to date, and we are really grateful for that. Lastly, I want to appreciate our partners and especially our First Lady. We are really, really grateful for every kind of support that you have given to this project, from mobilization of the girls from the community to even paying their NITA exam fee. We are really, really grateful for your support. And I think Rono had informed you that all the girls that you paid for fee passed. And so we are really grateful for that. The Waziri, Minister of Education, you're also grateful for your office for allowing us to be here. Unajua ungekataa, hatungekuwa mahali hapa. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa ofisi yako kwa kutukubalia kuwa hapa. Other partners like ICS, Shofco, WeRead, the various industry players that have really supported us, community volunteer organizations, all of them from Kakamega County. We are really, really blessed. Lastly, I want to say this, Your Excellency, that out of the girls that we are graduating today, 391 of them, 65% of them are already in a STEM-related job working. 12% of them decided to go for further studies just to increase their education, and especially in STEM-related areas. And 23% of them are still on internship and will. And so we are really, really, really grateful for your support. Kwa wazazi, Mungu awabariki sana. Asante kwa kazi mzuri ambao mmefanya na tunawashukuru sana. Na kwa mahafala wetu, nataka nimalize kwa huu msemo wa Mother Teresa ambayo inasema, "Do your little bit of good wherever you are. For it is that little bit of good put together that overwhelms the world." God bless you.
Asante sana, tumpigie Bwana Nyaibo makofi mazuri. Pigie makofi mazuri tena. Asanteni sana ndugu Eric na Kapyei wote, asante sana kwa mpango mzuri wa STEAP. Mheshimiwa Gavana, ni wakati wa wewe kutuzungumzia sasa, na labda kabla uje nipeane tu mwelekeo mfupi kwamba baada ya gavana kutuhutubia, ataweza kupeana vyeti kwa wanafunzi wachache. Tuna makundi mawili makubwa. Tuna kundi la plumbing and pipe fitting, kisha tuna kundi la food and beverage. Kwa hivyo wanafunzi watano watano wataweza kuitwa kwa mpangilio wa mwalimu, bwana manager, kisha tutaweza kupiga picha, na picha hiyo pia itapigwa kwa makundi hayo ya plumbing and pipe fitting na pia kundi lingine hilo la pili, food and beverage. Hivyo ndivyo tutakamilisha sehemu ya kwanza, kisha mpangilio uendelee na ratiba ambayo tulikuwa tumeiandaa ili tumruhusu Mheshimiwa Gavana aendelee pia na shughuli zingine za kiofisi. So, Your Excellency, I now request that, nzuri wa kumkaribisha gavana. Wanalitungu naona wako huwa wamejishasha, wameiva, wako chonjo. Popote ambapo gavana anakuja, lazima wawe tayari kumpokea. Mko tayari kumsikiliza gavana? Mko tayari kumsikiliza gavana wetu? Are you ready?
Hello.
Would you like to listen to the governor? Asante sana. Tukule ngoma wakati gavana.
Shika. Barasa tutam, Italanyi tutam. Barasa tutam, Italanyi tutam. Barasa tutam, Italanyi tutam. Barasa tutam,
Baraza tutam. Baraza tutam. Idara tutam. Baraza tutam.
Thank you, thank you.
Our First Lady of the County Government of Kakamega, Professor Janet Kasili Barasa, waheshimiwa wote ambao wamefika siku ya leo, wazazi wetu, the staff of this great institution, and our guests, our special guests this afternoon, the graduating class of 2026. Hamjambo. Hamjambo tena. Before I make my remarks, allow me to recognize all the chief officers na mawaziri ambao wako hapa. Kujeni hapa mbele for a quick introduction because of time. Tuko hapa na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Daktari Bernard Amwai. Makofi kwake. Tuko hapa na waziri wetu wa michezo na maswala ya vijana, CPA Jacqueline Masicha, makofi kwake. Tuko na Chief Officer for Social Services and Gender, Christine Oside. Tuko na Chief Officer Public Administration, Samuel Ambrose Makoha. Tuko hapa na Chief Officer of Education, Anselm Mulinya. Tuko na Chief Officer Public Health, Rose Muhanda. Tuko na Ombudsman ambaye yeye anachunga maswala ya wafanyikazi and all the county people of Kakamega in terms of complaints, Nelson Majimbo. Gender Advisor, Leah Khasandi. Na mwisho Chief of Staff, Dennis Wekesa. Tuko hapa pia na MCAs wetu. Let me recognize you because this is an official function. MCAs wetu, tuko hapa na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika assembly yetu ambaye pia ni MCA wa Isukha North, Mheshimiwa Lanziba. Makofi kwake. Tuko hapa na meya, Mheshimiwa huyu ni meya wa town, MCA wetu wa Shieywe, Mheshimiwa Moses Musundi. Can be seated. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka kule Malava, Shirugu Mugai, na yeye pia ni member of the Education Committee, Mheshimiwa Peter Nami. Tuko hapa na nominated MCA kutoka kule Khwisero ambaye pia ni member of the Education Committee, Victorine Shikutwa. Na mwisho tuko na nominated MCA, yeye pia ni member of Education Committee, Mheshimiwa Rosemary Emonde aka Vuvuzela. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha patron wa graduates wetu ambaye ni mama yao, the First Lady, Professor Janet Kasili Come and make a few remarks before we proceed. Karibu sana.
Your Excellency, the Governor, our CECs and Chief Officers present, members of the County Assembly, our partners, the Polytechnic staff, wazazi, and my daughters, good afternoon. This afternoon, I'm the happiest mother in the whole world, as I stand here to see the graduates today coming to the end of the first phase of their journey. Your Excellency, we have 391 graduates. And out of the 391, 322 are teen mothers who joined the program through my initiative, A Helping Hand to Teen Mothers. And the reason I'm saying I'm the happiest woman in the whole world, because these girls came to the Polytechnic, and today they are here because of their determination, their hard work, their resilience, and their hope for a better future. They chose to rewrite their history because they had fallen. But Waswahili husema kuteleza si kuanguka. They picked themselves up, and the reason we are here today celebrating their graduation. I want to thank our partners who have worked with me in this program, the Barrett family, KPA, KCB Bank, individual partners, and the chaperones who helped me get these girls from the community. Not forgetting the parents ambao walilea watoto wa hawa wasichana wakati wamekuja hapa kusoma. So we have worked together as a team, and today I want to appreciate the support I received to ensure that these girls go through the program. We as teen mothers, we have always had a slogan that there is nothing stronger than a free, educated, and empowered woman. So these graduates today are going out of Kakamega Polytechnic as very empowered, and we have heard from the poem that they are ready to face the world. And therefore, I want to urge the graduates today, I congratulate you and urge you to go out there, walk with your head high, and conquer the world. We know that education is an equalizer, and that's why they are going out there today. If you meet them in the job market, you wouldn't know she is a teen mother, because they are as good as anybody else. I want to thank everybody, but above all, help me. Though we are celebrating their graduation today, I want to ask all the stakeholders to help me stop teen pregnancy in Kakamega County. As we celebrate these ones, help me to ensure that we have zero statistics in the future. I want to appreciate the employers, and please, when they come to your door, welcome them with the open arms and offer them a chance. Thank you very much, and may the good Lord bless our graduates.
Makofi kwa First Lady. First and foremost, ladies and gentlemen, it is a great honor for me to preside over this special ceremony of witnessing our girls graduating after rigorous vocational training. This is the first cohort, and I want to take this opportunity first to congratulate all the graduates for their resilience, discipline, and focus through the entire training period. My administration gives a lot of attention to vocational training as outlined in the education pillar. In the first 3 years of my administration, we have supported 25,000 955 trainees in our county polytechnics across the county with capitation. On the 19th of November last year, I complemented capitation program with a further 30 million bursary disbursement to support our youth from vulnerable backgrounds in the 68 polytechnics, and this is what really enabled them to sit the exams. This means that we have actively contributed to skilling our youth across the county, giving them an opportunity to lead dignified lives and enabling them to contribute to the economy. I'm very excited to note some of our graduates here already in the job market. Please carry our flag and represent this institution and our county with pride. We dedicate a lot of resources to youth empowerment because we share in Herbert Spencer's belief that the great aim of education is not knowledge, but action. As I implement my development blueprint in this county, I would like our youth, and particularly young ladies, to participate in doing plumbing works, in laying of bricks, and to take lead positions in the hospitality industry, which is really growing due to our partnership with industry players. The nexus between government and industry is really going to enable us and academia prepare our graduates who are industry suited. Gender equity in the development planning will lead to a more sustainable progress and prosperity of families. As a society, we cannot hope to improve lives when we deliberately leave our girls behind. To this end, I want to really appreciate the Office of the First Lady for making sure that our 322 teen mothers have really had something to smile about. And the graduation today demonstrates our commitment to ensure that our girls are not left behind. This principle of inclusivity is what inspires our dedication to programs that rehabilitate and empower our teen mothers. Under the social development pillar of my development agenda, no extent of social derailment can make us to write off a member of our community. Ladies and gentlemen, this graduation is special because with the support of KAPIE and, of course, the county has successfully implemented the STEM education for empowerment project STEP to transform lives of 391 girls from vulnerable backgrounds. The objective of this program was to give girls an opportunity to acquire STEM-related skills, thus giving them a competitive edge in a job market that is skewed in favor of men. As the governor of this great county, I wish to express my heartfelt congratulations and gratitude to KAP Youth Empowerment Institute, the Office of the First Lady, and other stakeholders who supported this initiative. To our graduates and parents, I once again congratulate you for taking advantage of this opportunity. It is said that opportunities are for those who are ready. And indeed, you've demonstrated that you are ready and you are coming to face the market. Our graduates showed up when this opportunity came up, and it is my hope that this training has changed the course of their lives. As you go out there, searching for the job opportunities aggressively, and whenever you offered a chance, serve in an exemplary manner.
I am excited to note that out of the 391 graduates, already 65% are placed somewhere. We are going to be also of helping hands to place some of those who have not yet gotten opportunities so that you can optimize the skills that you've attained from this great institution. Through the mentorship programs you have undergone, I am confident that you will be responsible citizens who will take your obligations seriously. As Booker T. Washington said, your character, not your circumstances, will determine your success in life. And in life, you need to have passion for whatever that you do. Passion is what will enable you to wake up very early and look forward to your workplace. You need to have a positive attitude. I've always said that you can be extremely talented, very bright, but when you have a negative attitude, that is like a deflated tire. When a tire is deflated, you can never go anywhere until you fix it. So I want to urge our dear graduates that please, let's have positive attitudes so that you can fit at the workplace. Ladies and gentlemen, allow me also to appreciate our trainers who have taken care of our girls. As practical teachers, you have worked with exceptional dedication, and this graduation should be a gratifying moment for you. Yet I'm sure we can do even better in ensuring that these graduates from our institutions distinguish themselves by the skills and services that they will render. I'm happy when I get comments, positive comments from our employers, Western Star, Davis and Shirtliff, that demonstrate that indeed these graduates have something positive to offer in your institutions. To achieve this, I wish to direct the Ministry of Education to develop a program of enhancing the capacity of our trainers across trades for necessary action by administration. My administration will be on the forefront to make sure that we improve the infrastructure of all our training institutions. I also want to see the ministry developing an end-to-end collaboration with the industry so that training programs will be seamlessly aligned to the market. And that is why I want to emphasize on the nexus between academia, government, and industry. Let our training opportunities and our training calendar be suited to the industry. To our partners in various industries, I appreciate the opportunity you've given to our trainees. We are intentional about meeting your needs and therefore welcome any feedback on how better we can improve our training programs. Lastly, I wish to reiterate my commitment to develop this county and transform the lives of our people, and to achieve this in despite of the limited resources. I want to call upon all of you to support our initiatives. Aligned to this, I am glad that due to our persistent efforts, my administration has now been cleared by the national government to issue bursaries to our senior school students from vulnerable backgrounds. I want to direct our administrators to take advantage of this directive and ensure that our bursaries for grade 9 who are supposed to be joining grade 10 and coming from vulnerable families, they get bursaries. I have already authorized issuance of 150 million Kenya shillings as bursaries to grade 10 up to the Form 4s. I also want to reiterate on the fact that We are going to support scholarship programs for our students. I am happy to note that some of our teen mothers did extremely well in their Form 4 examination. We have around 3 who are joining university from this group. So I want to reiterate our support to those teen mothers ambao walifanya mtihani wa kidato cha nne. As a county, we shall offer you scholarship to pursue higher education because you are the ambassadors of this special program. My administration will definitely want to partner with many other institutions, including Access Kenya, for purposes of making sure that we offer scholarships to our students who come from vulnerable families. As I conclude, I want to appeal to our graduates to take advantage of this milestone, go out there, conquer the world, and represent 037 with dignity and pride. With those few remarks, it is now my singular honor to officially release our graduates to the world, to go and transform the world, to go and serve industry and make sure that the flag of this institution and the county government of Kakamega is held high. Nashukuru sana wazazi wetu kwa vile mmepatia hawa graduates nafasi na pia support ambayo mmewapatia ndiposa tunahudhuria graduation ya leo. I want to assure you, my dear parents, that we are going to work together to make sure that we transform this county. Na mimi niko na imani ya kwamba for the next 7 years, Kakamega County will never be the same again, kwa sababu sisi ni watu ya two term. Sawa sawa. Mwisho kabisa, I want to take this opportunity to appreciate all of you for coming to attend this special occasion. Na vile mmeona, our graduates have done extremely well. As the First Lady has challenged our teen mothers, please, and our parents, let us not encourage teen pregnancy. This is a special group who have been given an opportunity to rewrite history. We are not saying that now we should be encouraging a teen pregnancy. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. I think now we were moving to the next phase of issuing the certificates to the graduates, because that is now the epitome of the graduation ceremony. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Tupigie gavana makofi mazuri tena. Thank you, Your Excellency. Asante sana, asante sana. Na nitaomba mwalimu Dr. Amwai, tafadhali njoo, manake kutakuwa na session ya kumpa gavana vyeti hivi wakati picha zinapigwa. Class ambayo kama masuala haya ya plumber na piping. Naomba mje plumbing and pipe fitting, nyote msimame hapa. Kujeni kwa haraka tu, mjipange hapa, manake tukimaliza kwa wapo wawili watatu, picha inapigwa, mnaketi, wengine wanaingia, tunafunga. Mjipange hapa nyote, nyote. Mwalimu njoo. Nitaomba mbele Rebecca Kanga, tutajongea mbele wilaya ya Taveta. Alafu pia Frida Muronji tasonga mbele.
Watu wangeenda nyuma ya.
Wanaangalia wapi?
Subiri, subiri. Asante sana. Basi, thank you, thank you, thank you. Nitaomba Mwalimu Amwai ambaye ni waziri wetu wa elimu atakuwa anampa Mheshimiwa Gavana cheti na gavana anampa ambaye anastahili kukipokea cheti hicho. Ali, mpangilio uko sambamba? Asante sana. Kwa hivyo nimwalike plumber pipe fitter ambaye amechukua nafasi yake na ordinary pass, Rebecca Kang'a. Makofi kwake Rebecca anapokuja kuchukua cheti chake. Tumpigie makofi Rebecca Kang'a. Makofi mazuri. Afuatwe na Hidaya Khavetsa. Makofi mazuri ya Kang'a tena tafadhali, wakati Mama First Lady anajiunga na watoto wake. Mama, upande ule mwingine itakuwa safi kabisa. Very well. Aha, inapendeza kweli. Haya, tumpigie Kang'a makofi mazuri sasa, mazuri, mazuri. Wimbo wa congratulations chini itakuwa sambamba. Haya, tumpate Hidaya Khavetsa. Hidaya Khavetsa. Huyo ni plumber pipe fitter, anafuzu kwa leo. Makofi mazuri kwa Hidaya. Congratulations. Aje Frida Mronji. Frida Mronji, makofi kwake mazuri anapopokea. Fatma Mugaduka. Fatma. Fatma. Fatma Mugaduka. Ivy Munyuli. Mildred Akoth. Tumpigie Fatma makofi mazuri. Congratulations, congratulations. Ivy Munyuli. Ivy Munyuli. Wapi zile ndogo? Mwite huyo. Afuate sasa Mildred Akoth. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Can we now spread well for the group photo? Spread well, spread well, spread well for the group photo. Gavana atakuwa katikati pale vizuri. Ingia ndani ya picha wewe. Walimu wa chuo hiki wako wapi? Hiyo picha mtaikosa. Wale wamehusika na hii class ya plumbing and pipe fitting, ni nafasi yenu, hiyo picha inakamilika vizuri. Ali, wapange vizuri au warudi nyuma, upande ule warudi nyuma, rudini nyuma. Back, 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 back. Mrudi katika, ehe, vizuri sana. Very well. Rudi nyuma tena. Haya. Picha ipigwe kwa kuhesabiwa. Tatu, mbili, moja. Tupige makofi yao mazuri. Na nyinyi sasa mpigie gavana two term. Piga mbwekze, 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 mbwekze. Congratulations, asante sana. Thank you, Plumbing and Pipe Fitting class 2026. Congratulations. Waingie sasa food and beverage. Food and beverage, mrudi mketi nyinyi. Food and beverage. And Your Excellency, wakati tunawaita hawa food and beverage, hapa tuna mpaka ambao wamepata first class. Ni wengi lakini tumewachukua wachache tu. First class honors, food and beverage production. Beatrice Nandwa Wetende. Tumpigie makofi Nandwa anapokuja. Afuatwe na Sydney Hakoni. Makofi mazuri kwa Nandwa. Congratulations, congratulations. Another first class, Your Excellency, Sydney Hakoni. Sydney Hakoni. Ni sniper. Haya, kuja Hakoni. Sniper. Haya, Hakoni apate makofi yake mazuri.
Asante, congratulations, you are first class in food and beverage production. Ordinary pass, Irene Lipoyo Imbache. Irene Lipoyo Imbache, Grace Iminza. Grace Iminza ufuate. Makofi kwa Irene mazuri. Congratulations.
Hii ni ya nani?
Grace Iminza. Afuate na Gloria Mulechi. Gloria Mulechi. Asante sana Iminza. Lilian Viola. Haya, Mulechi, congratulations, congratulations. Lilian Viola. Karen Nicole Halumi. Viola hapo. Pokea cheti. Makofi kwake Viola, congratulations. Karen Nicole. Makofi mazuri kwake Nicole. Congratulations, congratulations, congratulations. Asante sana. Naomba sasa tupige picha ya pamoja. Picha ya pamoja. Chief Officer, kuja upande wa waziri wako.